Hii ni sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inachelewa, tukuombe radhi kwa hilo, lakini hiyo haituzuii kuendelea kusimulia simulizi nyingine ambazo tunaona zimekamilika. Tukuombe radhi kwa ucheleweshwaji, lakini lazima itamalizika tu, haijalishi ni lini, lakini tunajitahidi kuona kwamba inakamilika. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita sehemu ya 14 tulipoishia katika simulizi hii ya Kiapo cha Fukara ilikuwa ni pale ambapo Peter alikuwa anakumbuka usiku wa jana aliweza kuona mwili wa mwanadada huyu msichana mrembo kwelikweli kuliko hata urembo wenyewe, na jinsi alivyomuona asubuhi akiwa anamshungulia maungo yake na kuyagusagusa. Hapo ndipo sasa alipoamua kumtazama huyu mwanamke ambaye huyu sasa alikuwa anaona kwamba alikuwa amefanya kama kituko hivi, maana alikuwa hafanani hata kidogo na kufanya hivyo. Yaani kwa ufupi, yeye Peter alikuwa anajua na kwamba hakuwa anastahili kabisa kufanyiwa hayo yote aliyokuwa amefanyiwa na Karini. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 15. Basi hapo Karini mara baada ya kuona hivyo alijizungusha tu kwa kumwongelesha Michael. Michael, vipi, chakula umekipenda? Angezungumza vile Karini na huku alikuwa anachezea nywele za Michael ambaye huyu alitikia kwa kichwa na huku macho alikuwa kwenye TV. Haya basi kula na uko natazama TV sawa? Alizungumza vile Karini na huku alikuwa anachukua kijiko na kuchota rosti ya maini kwenye bakuli kubwa la kioo, alimwakia Michael kwenye sahani yake. Wakati wakiwa wanaendelea tu kula kwa mtindo ule, mara wakasikia simu ilikuwa inaita kutoka kwa mmoja kati ya wasichana ambao walikuwa wamesimama pembeni, yani wahudumu. Sio Karini tu, hata Peter mwenyewe pia hakujua kabisa kama simu ambayo ilikuwa inaita ilikuwa ni simu yake ama namna gani, maana alikuwa ameshasahau kabisa kama alikuwa na simu. Ilikuwa ni kutokea jana usiku, hakuwa ameshika kabisa tena simu yake. Mimi ni mfanyakazi wa ndani ya nyumba ya dada Karini. Bwana Peter yuko mezani anakula, atakupigia mara baada ya kumaliza kula. Alisikika mhudumu aliyekuwa anazungumza kwa sauti iliyojaa nidhamu ya hali ya juu kweli kweli. Hapo ndipo Peter pamoja na Karini waliposhtuka. Oh, hapana, mwacha azungumze tu, alizungumza vile Karini ambaye huyo sasa kikawaida huwa anakuwa hana utaratibu kabisa wa kupokea simu yake wakati anakula. Hata kama ni simu ya kazi hawapokei kabisa, labda kama ni simu kutoka kwa wazazi wake ama mfalme wa mshi yao ambaye ni rafiki yake wa utotoni, yani King Elvis wa kwanza. Kwani simu ni ya kwangu, nani amepiga? Aliuliza vile Peter, na huku alikuwa anainuka kuifuata simu, lakini Karini akamzuia. Peter, hupaswi kabisa kuifuata simu. Yeye ndiye anayepaswa kukuletea wewe simu, alizungumza vile Karini kwa sauti tulivu na ya taratibu. Na Peter alitulia kwenye kiti na huku alikuwa anamtazama tu huyo mwanamke mhudumu akiwa analeta simu ile. Lakini naona tayari imekatika, alizungumza vile huyo mwanamke, na huku alikuwa ananyosha mkono wake kumpatia Peter simu ile, lakini Karini ndiye aliyewahi kuichukua simu ile na kutazama namba ya mpigaji, maana alikuwa ameshasahau kwamba ndani ya simu ile kulikuwa na namba moja tu ambayo hii ni namba ya babake na Peter, na ndiye mtu pekee ambaye alikuwa anajua nambari hii mpya ya Peter pamoja na yeye Karini tu. Oh, ni baba, kumbe alipiga, tunaweza kumpigia tena, alizungumza pale Karini huku akiwa anapiga tena ile namba ya mzee Jacob ambayo hii ilisema kwamba alikuwa hapatikani kabisa. Atakuwa amekasirika, mbona amezima na simu, alizungumza pale Karini kwa sauti iliyokuwa na huzuni hivi. Hapana, nadhani simu yake itakuwa imeisha chaji, alizungumza pale Peter. Wakati ule Michael alikuwa anatazama TV ambayo hii walikuwa wamemwekea channel ya katuni. Kwa nini muda mwingi simu ya baba yako inazima chaji, ni mbovu au? Aliuliza pale Karini, na huku alikuwa anaweka ile simu ya Peter juu ya meza karibu kabisa na pale ambapo alikuwa amekaa Peter mwenyewe. Hapana, kule kwetu umeme hakuna na mzee bado hajaweka sola nyumbani, kwa hivyo kuchaji simu mpaka apeleke dukani, alizungumza pale Peter, na huku alikuwa anaendelea kula. Oh, kwa hivyo nyumbani unamaanisha kwamba hakuna sola eh? Aliuliza pale Karini. Mafundi wapo, hata mimi mwenyewe kama nisingeibiwa fedha zangu nilitaka ninunue sola pale nyumbani, alizungumza pale Peter, na hapo Karini akaweka kiganja cha mkono wake mgongoni kwa Peter. Usijali kabisa Peter, tutanunua sola kwa ajili ya baba pamoja na mama, sawa? Alizungumza pale Karini, na Peter akajua labda pengine sola ambayo Karini alikuwa anazungumzia zilikuwa ni sola zile ndogo kabisa. Hakujua kabisa alichokuwa anafikiria Karini kichwani mwake kilikuwa ni kitu gani.
Na sio kwamba mzee Jacob ndiye aliyepiga simu ile. Simu ilikuwa imepigwa na mama Peter, yaani mke wa mzee Jacob. Ilikuwa ni mara baada ya mzee Jacob kutoka kuongea na Saada ambaye huyu alimkatia simu kabisa na huku alikuwa amemjibu kwa dharau. Ni upuuzi kabisa huu. Yaani hawa watoto wamekuwa jinga sana hawa. Ni tabia gani sasa hizi? Na huyu Peter anawezaje kumpatia simu huyu mtoto aliyeshindikana kabisa, alafu wanatudanganya tu kwamba imeibiwa, alafu ananijibu tu kama mimi ni mtoto mwenzie? Alizungumza pale mzee Jacob aliyekuwa anaonyesha kukasirika kweli kweli na huku alikuwa anaweka simu juu ya kigoda. Baba Peter, huenda ni kweli kabisa huyu binti amemwibia simu Peter. Hebu piga kwanza kwenye ile namba jana, si alisema kwamba ni ya kwake? Alizungumza pale mama Peter ambaye sasa alikuwa anamalizia kunawa kusudi naye pia aanze kuifakamia supu ya kuku. Sipigi simu popote pale mimi. Nimeshachoka na upuuzi wake huu. Alizungumza pale mzee Jacob na huku alikuwa anachukua bakuli lake la supu. Wacha kwanza nimpigie kusudi atuambie ukweli. Alizungumza pale mama Peter na huku alikuwa anajifuta mikono yake na kisha kuchukua simu ambayo ilikuwa juu ya kigoda. Aliipiga ile namba ambayo sasa ilikuwa ni ya pili kutoka mwanzo. Simu iliita kidogo na kisha ilipokelewa. Hapo mzee Jacob sasa kama mwanamke wake alikuwa ametulia kimya tu akiwa anasikiliza alichokuwa anaambiwa, na kisha akaonekana kushtuka kwa nguvu sana kiasi cha simu yake kumponyoka na kuingia kwenye sufuria la maji ya kunawa. Mama, simu ile! Alipiga kelele vile mama Peter na huku alikuwa anaiwahi simu kutoka kwenye sufuria ile na huku ilikuwa imeshazima tayari. Vipi, kwani mbona kama umeshtuka sana? Aliuliza vile mzee Jacob na huku alikuwa anachukua simu ile kutoka kwa mke wake na kuitazama vizuri, na ni kweli kabisa simu ile ilikuwa imeshazima. Eti amepokea mwanamke anasema kwamba yeye ni mfanyakazi wa Karini. Anasema kwamba eti Peter yuko mezani anakula, anapiga baada ya kumaliza kula. Alizungumza vile mama Peter. Unaona sasa uhuni huo? Unaona sasa uhuni huo? Usingempigia simu yangu isingeharibika hapa. Alilalamika vile mzee Jacob na kwa alikuwa anafunua kizibo cha simu ile na kutoa betri. Lakini baba Peter, nimesikia sauti ya mwanamke mwingine anasema kwamba lete hiyo simu aongee. Tena amezungumza kwa ukali sana, nadhani ni yule mwanamke wa jana usiku yule. Alizungumza vile mama Jacob ambaye huyu ni kama alikuwa ameshikwa na sintofahamu hivi. Ukweli mzee Jacob hakuhitaji kabisa hata kuendelea kuzungumza swala hilo. Bwana we, maliza kunywa supu hapa uandae ugali wa nguvu, baadaye tujinywe ulanzi wetu, we huyo mjinga atajua mwenyewe na ujinga wake huko mjini huko. Alizungumza pale mzee Jacob kwa sauti iliyojaa mapuuza na huku alikuwa anaweka ile simu pamoja na beti lake juu ya kigoda. Ni wazi kabisa kwamba kutaka kuumiza kichwa chake kwa swala hilo, japo katika kichwa chake alikuwa na maswali mengi juu ya mabadiliko ya mwanaye Peter. Lakini baba Peter, ni kweli kabisa Peter amelala kwenye ghorofa la Sada? Aliuliza vile mama Peter, yaani mke wa mzee Jacob, na kwa alikuwa anachukua bakuli iliyokuwa imejaa supu na paja la kuku ndani yake. Wewe kwani uliona dalili ya kukaa kwenye ghorofa pale? Alijibu vile mzee Jacob kwa mtindo wa swali kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imejaa kupuuzia hivi. Mara baada ya kumaliza kula sasa, Karini, Peter pamoja na Mike walitoka nyumbani wakiwa na msichana mmoja wa kazi. Walitoka pale nyumbani wakitumia gari dogo BMW la kifahari kweli kweli. Walielekea mjini kufanya manunuzi ikiwa ni maandalizi ya safari ya kesho kule kijijini Mwanamonga. Safari ilianza kwa namna ya kipekee kweli kweli, maana ukiachilia mbali Mike ambaye alikuwa anazungumza sana na kumsemesha msichana wa kazi aliyekaa naye siti za nyuma, alikuwa anauliza na kuonyesha kila ambacho alikuwa anakiona, lakini kwa upande wa Peter pamoja na Karini wao walikuwa kimya kabisa, na huku alikuwa anacheka mara moja moja kwa jinsi Mike alikuwa anazungumza kwa vituko, na wakati mwingine walikuwa wanajikuta wanatazamana na kutabasamuliana tu, walikuwa wanaoneana aibu tu watu hawa. Licha ya manunuzi kufanyika kwenye maduka ya Karini mwenyewe, lakini pia walikwenda kwenye kampuni za kuuza vifaa vya umeme wa jua ambako waliweka oda ya vifaa vya umeme huo kwa kiwango cha umeme wa nyumba kubwa, ambapo kwa utaratibu wao ukichukua vifaa kwa kiasi hicho unapewa na mafundi wa kwenda kufunga bure kabisa, na kwa vifaa vinabebwa na gari la kampuni hapo hapo waliponunua pia. Ukweli ilikuwa ni siku iliyokuwa na furaha kwa wote watatu, yani Peter, Karini pamoja na mtoto Michael. Walizunguka sehemu mbalimbali wakiwa ndani ya gari. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kufanya manunuzi, tayari walikuwa wameshanunua nguo na viatu vingi sana kama zawadi kijijini. Na upande wa nguo pamoja na viatu, Karini alikuwa anamuuliza Peter kwamba hii inamfaa mama na vipi, na hii inamfaa mama pia na baba. Hapo sasa kama inamtosha mama ama baba, Peter angekubali kwamba inamtosha, na kama haikufaa basi angesema kwamba haimtoshi. Japo hakuna chochote ambacho kilikuwa ni kibaya, vyote vilikuwa ni vizuri na vya gharama kubwa kweli kweli. Licha ya wanafamilia hawa kuwa wenye furaha kweli kweli na wakina Peter na Michael kuvaa vizuri, lakini bado utofauti wao ulikuwa unaonekana wazi kabisa.
Na saa 7 za mchana ndio mida ambayo Karini aliwaacha wakina Peter nyumbani. Alikuwa ameshakula nao chakula cha mchana pia. Aliwaacha Peter na Michael wakianza kunyolewa nywele zao na vinyozi maalum wa pale pale nyumbani kwa Karini, maana kulikuwa na saluni ya kike pamoja na ya kiume kwa ajili yake yeye Karini pamoja na wafanyakazi wake wote pale pale nyumbani. Mida hii ya saa 7 za mchana ndio mida ambayo pia RCO alikuwa anapiga simu kwa OCCID ili kumuuliza kama bwana Peter Kalonga alikuwa ameshafika kituoni kama ambavyo alikuwa ameagizwa. Afande bado hajafika, na licha kwamba tumemwachia masaa mawili mengine ya ziada, lakini bado ameshindwa kabisa kutii wito, alizungumza pale OCCID. Sasa umechukua maamuzi gani mara baada ya kuona hivyo OC? Aliuliza pale RCO Mrashani ambaye mida hii yeye alikuwa anajiandaa kwenda nyumbani kwake na kuchukulia kwamba leo hii ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo baadhi ya askari wake walikuwa ni waumini wa dini ya Kiislamu, walikuwa wameshatoka mapema kabisa na kwenda ibadani. Afande, kwa sasa hivi sasa nilikuwa nataka nitumie askari wakamchukue kule kule kama walivyoagiza, alizungumza pale OCCID. Sawa sawa, na sasa utamkamata kwa kosa la kutotii wito, alizungumza pale RCO Mrashani kabla ya kukata simu ile. Mida ya saa 8:15 kijijini Mwanamonga, sasa kijiji kilichochangamka kupita maelezo, burudani zilikuwa zinaendelea kama kawaida, na kwa habari zilizokuwa zinatamba pale kijijini ni habari za kwamba Sada alikuwa na nyumba kubwa ya ghorofa huko mjini ambayo mzee Jacob pamoja na mke wake wanatamba kwamba kijana wao walilala jana usiku. Na mbaya zaidi ni kwamba kijana huyo yani Peter alikuwa ametoroka kwenye hiyo nyumba kubwa ya Sada bila kumwaga Sada, kitu ambacho kilitafsiriwa kama ni wivu wa maendeleo tu. Habari hizo zilikuwa ni chukizo kwa mama Peter, ukimwachilia mzee Jacob ambaye huyo alikuwa anakunywa ulanzi na kuchanganya na bia kusudi alewe na kutoyawaza kabisa mambo ya Peter. Japo kila ilipokuwa inamjia wazo la Michael mjukuu wake, roho yake ilikuwa inamuuma kweli kweli mzee Jacob, lakini alikuwa anajitahidi sana kuyafukia mawazo hayo. Yaani huyo mtoto akija kesho, yani atanitambua kabisa. Kwanza atatutia aibu kubwa tu hapa. Akija na huyo bwana mke wake wa kuokota okota huyo, alizungumza pale mama Peter ambaye sasa walianza kupokea wageni mmoja baada ya mwingine, ambao hawa baadhi yao walikuwa ni marafiki na wengine walikuwa ni wambea waliokuja kwa wasanifu tu kutokana na habari ambazo hizi zilikuwa zimewafikia asubuhi ile kutoka kwa mzee Nyoni na mke wake, ambao hawa walikuwa wanajitahidi kweli kweli kusambaza zile habari kwa uwezo wao wote. Yaani zile mbwembwe zote za jana, kumbe Peter amefikia kwa Sada. Ndivyo baadhi ya watu walivyokuwa wanazungumza na walikuwa wanamalizia kwa kicheko cha dharau kweli kweli. Yaani hii inasikitisha sana yani. Mzee Nyoni ambaye mtoto wao amefanikiwa huko mjini wamekaa kimya tu wala hawajisifu. Lakini wao ndio mtoto wao wamekaa siku moja tu kwenye gorofa la mwenzake. Tumejua kijiji kizima, alafu ameondoka hata bila kuaga huko mjini. Hayo yalikuwa ni baadhi ya malalamiko ya wanakijiji ambao hawa hawajawahi kabisa kujiuliza Sada alikuwa amepata wapi hayo mafanikio ya kumiliki gorofa huko mjini. Walikuwa nafuata mkumbo tu. Huko nako sasa OCD Mwanauta akiwa njiani anarudi mjini akitokea kule Anga Monastery, alipigiwa simu na mmoja kati ya askari wake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Ezekiel Panga. Afande, nimesikia kwamba OCCID anawatuma askari kwenda kumkamata Kalonga kwa kosa la kutotii wito, alizungumza vile Panga, na hapo OCD alishtuka kidogo. Eti ni kwa nini huyo mpuzi ameamua kufanya hilo jukumu ghafla kama hivi? Ni kwa nini hajaniambia mimi kama mkubwa wake wa kazi kama kuna tuma mpya juu ya Kalonga? Aliuliza vile OCD kwa sauti ya kufoka na huku simu yake ilikuwa sikioni. Afande, mimi nahisi kabisa kwamba hayo ni maagizo kutoka ngazi za juu. Kwa hivyo inabidi ufanye jambo juu ya hilo, alizungumza vile afande Panga, na hapo zikapita sekunde kama 5 kimya ukitawala. Sikiliza Panga, mimi niko njiani nampigia simu Kalonga sasa hivi aje hapo kituoni haraka kweli kweli. Na wewe sasa jitahidi usiondoke hapo kituoni mpaka mimi nitakapokuja, sawa? Unanipatia taarifa zote ambazo zinaendelea hapo, alizungumza vile Mwanauta kabla hajakata simu na kupiga kwa Kalonga ambaye huyo bahati nzuri hakuchelewa kabisa kupokea simu ile. Ndiyo bwana Kalonga, niambie, alizungumza vile Mwanauta ambaye huyo alionyesha kwamba alikuwa amelewa kidogo. Sikiliza kaka, acha kila ambacho nakifanya sasa hivi, nenda haraka kituoni kuripoti kama ulivyoambiwa, sawa? Wewe sema kwamba ulikuwa nje ya mji ndio maana umechelewa, na ujitahidi sana uwe na mwanasheria wako, sawa? Vinginevyo utazuiliwa mpaka Jumatatu, alizungumza vile Mwanauta kwa sauti iliyojaa msisitizo kabla hajakata simu na kisha akamtazama dereva. Hebu endesha gari kadri ambavyo naweza, tunatakiwa kuwahi kituoni haraka. Ndivyo ambavyo alikuwa amezungumza vile Mwanauta. Yaani hawa washenzi hao wakishaona tu mtu ana vihela hela tu wanaanza kumwandama tu ili kusudia awaonge pesa zake, alizungumza vile Mwanauta kwa sauti iliyojaa hasira na lawama kweli kweli.
Nusu saa baadaye sasa RC Mlashani akiwa nyumbani kwake akiwa anajiandaa kupata chakula, mara akapigiwa simu na OCCID kwamba Bwana Kalonga alikuwa ameshafika pale kituoni kwa madai kwamba alikuwa amechelewa kufika pale kituoni kwa sababu alikuwa mbali na mji na amekuja na mwanasheria wake kabisa. Alizungumza pale OCCID na hapo Mlashani akatabasamu kidogo. Akasema basi mwache aende zake. Alizungumza vile RCO na kisha kukata simu na kisha alitulia tu na kumtazama mjukuu wake Jasmine ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti cha mbele kilichokuwa kinatazamana na kiti chake pale kwenye meza kubwa ya chakula. Na sio kwamba Mlashani alikuwa anamshangaa mjukuu wake Jasmine, lakini alikuwa anajaribu tu kuipata picha ya mtu ambaye alikuwa anamuongoza Kalonga, ambaye huyu alikuwa katika eneo la jeshi la polisi kabisa. Alikuwa anawaza kuhusu OCCID mwenyewe, lakini akaona kwamba haiwezekani kabisa. Akawaza pia kuhusu askari wa chini wa pale wilayani, lakini bado akawakosa. Akawaza juu ya OCD mwenyewe ambaye huyo ndiye mkuu wa kituo kile, na hapo pia sasa alikosa usahihi wa mawazo yake, kwa maana kwamba alikosa kumtilia mashaka ni nani, kwamba huyu Peter Kalonga alikuwa anashirikiana na askari gani wa jeshi la polisi pale. Haiwezekani kabisa akawa ni mtu wa nje na pale, lazima atakuwa yuko pale pale tu. Sasa atakuwa ni nani huyo? Alikuwa anawaza vile Mlashani ambaye huyu kiukweli alihitaji sana kupata ufumbuzi juu ya swala hili la kiuchunguzi kusudi aweze kumaliza kesi ya kuchunguza biashara hii ya madawa ya kulevya. Masaa matatu kwa Karini ndani ya ofisi yake yalikuwa ni mengi kweli kweli. Mara kwa mara alikuwa anapiga simu nyumbani kuulizia juu ya ugeni wake tu. Wanafanya nini sasa hivi? Angeuliza vile Karini kwa sauti tulivu na ya chini, na yeye angejibu kwamba walikuwa saluni. Hapo Karini sasa angetabasamu kidogo na kusema kwamba wakimaliza kunyoa nitumie picha zao, na maongezi yangeishia hapo, na kisha yeye kuendelea tu na kazi zake kule ofisini kwa muda kama dakika 15, na kisha angeshika tena simu yake na kupiga simu kwa ya Groli. Anauliza tena kama wameshamaliza kunyoa, pengine angejibiwa kwamba bado ananyoa, naye pia angesisitiza kuhusu picha yake na Peter, na kisha angekata simu na kuendelea na kazi zake. Na kwa mara kwa mara pia angeendelea kutazama simu yake kama kuna ujumbe wa picha umeingia. Akitazama mara kadhaa bila kuona, basi angepiga tena simu kuuliza, na angepewa jibu la kwamba wameshamaliza na sasa ndio wanapiga picha. Na sekunde kadhaa baadaye angetumiwa picha za wawili hao wakiwa wamebadilika kabisa sura zao na kuonekana katika muonekano mzuri zaidi ambao wanamfanya Karini atabasamu, na alikuwa anabofya namba kwenye simu yake, na safari anampigia Peter mwenyewe ambaye huyu anachelewa kidogo kuipokea simu ile. Mbona umechelewa kupokea simu vipi? Ulikuwa unafanya nini? Angeuliza vile Karini kwa sauti ya chini na tulivu. Nilikuwa nahangaika kupokea, amenisaidia tu huyo mama hapa kupokea. Peter angejibu hivyo na alikuwa anacheka mwenyewe, na hapo Karini angetabasamu na kuzungumza kwa sauti iliyochangamka kidogo. Umependeza sana Peter. Na hapo angezungumza mawili matatu na kisha ongea gana kwa Karini kumsisitiza Peter kupumzika kidogo kwa maana ya kulala. Na hapo sasa Karini angetulia kwa kutafakari kidogo juu ya maisha mapya ya mahusiano aliyokuwa ameanza jana, na huku akiwa ameshika simu yake iliyokuwa na picha ya Peter juu ya kioo. Ni kama alikuwa anajua na kwamba alikuwa na furaha kweli kweli katika siku hizi mbili, yani jana pamoja na leo. Kwa hivyo naona ni vyema kabisa kama akiwajulisha wazazi wake juu ya mpenzi wake Peter. Hapa anapekua namba za simu na kupiga kwa mama yake ambaye huyu hachelewi kabisa kupokea simu hii. Salamu mama yangu mpendwa, anasalimia vile Karini kwa sauti tulivu iliyojaa nidhamu kweli kweli. Salamu mwanangu mpendwa, ni kipi cha kupendeza kilichokupigisha simu mchana huu mwanangu? Aliuliza vile mamake na Karini ambaye huyu ni waziri wa mambo ya watoto na jinsia wa nchi ya Mbogoland katika serikali ya Mfalme Elvis Mbogo wa kwanza. Kwanza Karini alianza kwa kucheka kidogo, kicheko ambacho hata mamake mzazi huwa anakisikia mara moja moja kweli kweli katika maisha yake ya Karini kutoka alipovunjwa moyo na mpenzi wake Elvis miaka miwili iliyopita. Nimepata mchumba mama, alizungumza vile Karini na alikuwa anachekacheka mwenyewe. Hapo alifuata mshangao wa hali ya juu kweli kweli kutoka kwa mamake na Karini, mke wa mzee Martin. We, una uhakika na hicho ambacho unazungumza? Ni nani huyo mchumba? Ni mmoja kati ya wafanyakazi wako au ni Mtanzania? Aliuliza pale mamake na Karini kwa mshangao wa hali ya juu kweli kweli. Ulikuwa ni mshangao wa kutokuamini kabisa zile taarifa, maana siku zote walikuwa wanaamini kwamba mara baada ya Karini kumkosa mpenzi wake wa muda mrefu Elvis, asingeweza kabisa kujiingiza kwenye mahusiano mengine tena. Ni Mtanzania mama, anaitwa Peter Jacobo. Ni yule ambaye nilikwambia kwamba alinisaidia juzi nilipopewa dawa za kulevya, alizungumza pale Karini ambaye tayari alishawahi kuwajulisha wazazi wake kumhusu Peter. Imekuwa ni bahati sana mwanangu, umempata mwanaume ambaye umemkusudia mwenyewe, alizungumza pale mama Peter kwa sauti iliyoonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na furaha.
Walizungumza mawili matatu na mwisho wa siku waliagana, na kwa mama Karini alikuwa anaomba kutumiwa picha za mkwe wake huyo. Sawa mama, nitakutumia, alizungumza pale Karini ambaye alipanga kupiga picha nyingi baadaye ambazo hizi angemtumia mama yake. Picha hizo zingepigwa kwenye studio maalum ya kupigia picha iliyopo pale pale nyumbani mwake. Kwa ufupi, mpaka inafika mida hii ya saa 2 za usiku, tayari mambo mengi yalikuwa yameshakamilika. Tayari picha zilikuwa zimeshapigwa na kutumwa kwa mamake na Karini, picha ambazo hata wewe msikilizaji pia ulimuona Peter juzi akiwa anatoka Mwanamonga, ungeziona picha hizi za leo, hakika usingekubaliana kabisa na macho yako kwamba huyo ndio Peter mwenyewe aliyotoka Mwanamonga. Picha ambazo hata mamake na Karini alipoziona alipiga simu na kisha kumpatia hongera mtoto wake kwamba alikuwa amepata mwanaume mzuri, japo sasa Peter alikuwa ameshabadilika na kuonekana handsome kabisa, lakini sio kama ambavyo alikuwa anaonekana kwenye picha. Tunajua picha zinadanganya eh? Wanawake wanajua vizuri eh? Mida hii walikuwa wamekaa tu kwenye kibaradha cha nje cha gorofani wakipata chakula cha jioni pamoja na mtoto Michael ambaye sasa alikuwa ameshazoea kumuita Karini mama, na kuwa wawili hawa jioni hii walikuwa wanazungumza na kucheka kwa pamoja, tofauti na vile ambavyo alikuwa mchana wakati wanaenda kule mjini. Kesho tunaondoka saa ngapi sasa kwenda kuwasalimia kina mama? Aliuliza pale Karini wakati wanaendelea tu kupata chakula. Ni vyema tukienda mapema tukawahi kurudi pia mjini, alizungumza pale Peter ambaye mpaka sasa japo alikuwa ameshaamini kwamba yuko ndotoni, lakini hakuwa anaelewa kabisa ni kwa nini Karini alikuwa amempenda namna ile. Yaani alikuwa na kitu chochote ambacho kinaweza kumfanya apendwe na mwanamke mwenye pesa kama huyu. Alikuwa na staajabu tu bwana Peter. Basi wapige simu kusudi wajulishe kwamba tutaenda mapema, alizungumza pale Peter ambaye ni wazi kabisa kwamba alikuwa na hamu sana na ile safari. Peter alipiga namba ya simu ya babake mzee Jacobo, lakini aliona simu ile haikuwa inapatikana. Bado itakuwa iko chaji ama ni kwamba simu mbovu? Aliuliza pale Karini kwa sauti iliyojaa mshangao kweli kweli. Sijajua, lakini nadhani atakuwa bado hajaifuata alikopeleka chaji, alizungumza pale Peter, na huku alikuwa anaweka simu mezani na kuendelea kula tu. Nadhani kesho tatizo la umeme litaisha, maana wale mafundi wataondoka mapema kabisa kwenda huko huko kijijini kufunga sora. Sasa inabidi wape maelekezo namna ya kufika nyumbani kabisa, alizungumza pale Karini, na kisha alimaliza kula na kuanza kupata mvinyo wa nazi kutoka Mbogolendi. Saa 3 za usiku ndio mida ambayo wawili hawa waliingia ndani. Michael alipelekwa chumbani mwake na huku Peter pamoja na Karini walikuwa wanaingia chumbani kwa Karini ambako sasa ni kama chumbani kwao wote wawili, ambako Karini sasa aliweka waini mezani na wakaendelea kuinywa taratibu, na kwa alikuwa amekaa kwenye kochi moja wanagusana gusana kabisa. Kila mmoja alikuwa anahisi joto la mwili wa mwenzake, na huko mambo yalikuwa yamebadilika kidogo, maana ni kama walikuwa wameshaanza tena kuoneana aibu fulani hivi, japo kila mmoja alikuwa anahisi kuhitaji kitu fulani kwa mwenzake. Wakati Peter aliyevalia bukta nyepesi ya rangi nyeupe na t-shirt iliyoshika mwili alikuwa anasisimka na ule mgusano na mkaribiano wake na Karini, na kwa alikuwa anaongezea na jinsi alivyokuwa amemwona Karini jana usiku akibadilisha nguo mbele yake, akawa anajikuta akiwa anasimamisha mnazi muda wote tu. Alikuwa anatamani kumwona Karini, anasema hata kwa bahati mbaya kwamba wafanye kile ambacho anafanya wanandoa. Na kwa upande mwingine bwana Peter alikuwa anaona labda pengine ile ilikuwa bado ni ndoto kwa mtu kama yeye kuonja kitumbua cha mwanadada wa daraja la juu kama huyu. Na kwa Karini mwenyewe pia alikuwa katika hali ambayo iliwahi kumtokea miaka ya nyuma aliponusurika kupoteza bikira yake kwa kutamani kumpatia kitumbua Elvis. Wakati ule Elvis alikuwa ni mtoto wa mfalme, maana licha kuwa karibu na kugusana na Peter pia, lakini pia alijikuta akiwa anakumbuka jinsi alivyoiona dudu ya kijana huyu ambayo aliigusa wakati ambao alikuwa anaamini kwamba Peter alikuwa usingizini amelala. Hakika alikuwa anahisi kwamba kuna kitu kilikuwa kinamtekenya kwenye kunde yake, na alikuwa anatamani dudu ya Peter ipite kwenye kunde ya kitumbua chake na kuondoa ule mtekenyo. Yaani alikuwa anatamani hata kijana huyu mwenye aibu amvamie tu na kumwingilia kama angeshindwa kuomba kwa mdomo wake. Usiku huo sasa ulikuwa ni usiku uliokuwa na pilika pilika nyingi kweli kweli. Wakati kule Linjumbwe kule bangi ilikuwa inaendelea kuvunwa, huku mjini ilikuwa inaendelea kuuzwa vibaya mno. Vijana walikuwa wanavuta bangi na kufanya vile ambavyo walikuwa wametumwa. Wapo waliokuwa wanaitumia kama starehe, wapo waliokuwa wanaitumia kama kichocheo cha kufanya walichokuwa wamekusudia, kama vile kwenda kufanya jukumu fulani ambalo hili labda pengine lingemtia hofu kijana huyu mwanzo, lakini mara baada ya kutumia hii bangi angepata ujasiri wa kufanya jukumu hilo, kama vile kuiba ama kufanya kazi ngumu. Malipo yalikuwa yanaendelea kukusanywa kama kawaida, na kijana Hussein ama Dogo Janja angepitia toka kwa wauzaji wadogo wadogo, yani wale mapusha, na kisha kwenda kuripotisha kwa Ima ambaye huyu Sasa alikuwa anauguza majeraha yake. Yeye angegawa pesa kidogo na nyingine kumtuma huyo huyo dogo Janja kwenda kupeleka kwa Bwana Kalonga ambaye huyo anamkuta kuchile motel akiwa na OCD Mwanauta. Walikuwa wanapanga mikakati tu. Wakati Janja anarudi sasa anakutana na dogo Mwamba ambaye huyu alipewa kazi ya kumfuatilia Karini. Anatoa taarifa kwamba alimwona msichana huyu akiwa na wafanyakazi wawili wa kike na wa kiume, walikuwa wanafanya manunuzi kwenye duka la Sora, lakini hakuwa na mtu ambaye walikuwa wanasema kwamba chunguze kama alikuwa naye. Mwamba hakujua kabisa kwamba huyu ambaye alikuwa anamtaja kama ni mfanyakazi wa kiume ndio huyu ambaye alikuwa ametumwa akaangalia kama yupo na alikuwa anatafutwa na akina Ima, yani ndio Peter mwenyewe. Janja naye anafikisha taarifa ile kwa Ima ambaye huyo kwa sasa yuko ndani kwake tu anakunywa bia na mpenzi wake ambaye huyo sisi watu wa mjini tunamfahamu kwa jina la Queen, lakini watu wa kule kijijini Mwanamonga wanamjua kwa jina la Sada. Na yeye sasa anajiunga nao, maana alikuja na chupa mbili kubwa za pombe kali. Wanaendelea tu kunywa na walikuwa wanazungumza na kufurahia. Wakati ule ule pia OCD Mwanauta yeye pamoja na Peter Kalonga wanamaliza kupanga mpango wao wa kusafirisha bangi ambao huwa wamepanga kusafirisha wiki inayofuata, na wanahamia kwenye mpango wa kumnasa Karini sasa, ambaye huyu kiukweli Bwana Peter Kalonga alikuwa amepania kweli kweli kumwingilia kimwili. Kaka, mimi siwezi kabisa kukubali kumwacha yule mtoto hivi hivi. Yaani wakati huo muda vijana wanakomba mali ofisini kwake, mimi nitakuwa na mtoto mkali huko na kula mzigo. Alafu ananata kweli kweli huyo malaya huyo. Alizungumza pale Kalonga na kwa OCD alikuwa anacheka taratibu wakati ule meza yao ilikuwa imetapakaa chupa za pombe kali za gharama. Mtoto mkali sana yule. Alafu ana kitako fulani cha hatari. Alizungumza pale OCD na huko alikuwa anaonyesha kwa mfano wa mkono hivi. Yaani hapa nilikuwa navuta picha. Jamaa anasema mtoto na kitako cha hatari, alafu anaonyesha kwa mikono hivi, yani ana imagine. Wewe ngoja tu akija mkononi mwangu na tafuna mpaka lile tako yani. Alizungumza vile Bwana Kalonga na OCD akadakia pale pale. Ni dawa yake ni kwamba namtafuna na huko namtazama usoni. Jinsi anavyokunja uso kwa maumivu yale sasa ndio inaleta raha ile. Alizungumza pale OCD Mwanauta, mtu ambaye pengine ndiye angetakiwa kutoa ushauri mwema kwa Kalonga na pengine kumsihi aache mpango wake wa kufanya maovu kwa sababu yeye ni askari wa jeshi la polisi, lakini ndio alikuwa anashirikiana na huyo mhalifu Bwana Kalonga. Sasa usiku ule ule sasa kule kijijini Mwanamonga mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Ndio kama kulikuwa kuna kucha hivi, kijiji kilichangamka kweli kweli, utadhania kwamba uko Ninga kule Njombe kwa kina Felix Mwenda. Sauti mbalimbali za redio zilikuwa zinasikika ambazo hizi zilikuwa zinapiga mziki. Usingeshangaa kabisa kuona kwamba palipokuwa na kundi la watu sita, wawili ama watatu kati yao walikuwa na redio mikononi na watu wamefungulia redio zao kwa sauti za juu na wanasikiliza nyimbo tofauti. Na huku anaendelea kunywa ulanzi ambao huwa unapatikana kwenye miti ya mianzi hasa katika mikoa ya kusini kule kama Ruvuma hata Njombe pia. Na huko pia walikuwa wanakunywa na pombe moja ya kibena kutoka Njombe kule na Ruvuma inaitwa Ugimbi. Achana na mambo hayo ya pombe sasa. Tuje kwenye mambo yaliyokuwa yanatendeka usiku huu mara baada ya kulewa. Hata kwa wale wasiokuwa ni walevi walikuwa wanatembezana dudu kweli kweli kama hawana akili nzuri, iwe majumbani, vichakani, uwani, hata msalani. Jamani mnisamee. Aise. Na ndio mida ambayo mzee Nyoni pamoja na mke wake walikuwa wanajitapa kwamba wakati wowote kuanzia sasa hivi basi kijiji cha Mwanamonga kinasimama kwa muda, wakati wakazi wote wa Mwanamonga watakuwa na shangaa mizawadi ambayo binti yao Sada atakuwa amewaletea kutoka mjini Songea. Shauri zao wanaoshangaa magari huko mjini. Alizungumza vile mama Sada kwa sauti ya nyodo na kebei kweli kweli. Kwa bahati mbaya wakazi wa kijiji hiki walikuwa ni sawa na bahari tu, kwamba haikai kabisa na uchafu. Maneno yote na matambo yote yalimfikia mzee Jacob pamoja na mke wake ambao hawa walikuwa katika starehe zao pale pale nyumbani kwao. Jambo jema kwa mzee Jacob pamoja na mke wake, wao hawakuwa na muda wa kuwazungumzia vibaya wazazi wa Sada, wala hawakuwa na muda wa kumwongelea vibaya Sada mara baada ya kumuona kule mjini akiwa na mangeu, na hata mara baada ya Sada kumpigia simu bwana Jacob na kumtukana kumsema vibaya, mzee Jacob wala hakusema chochote na wala kwa mtu yoyote ule. Yeye alikuwa anasubiria tu kuona kitakachotokea hiyo kesho ni kitu gani, Maana wakati mzee Nyoni babake na Sada anasema kwamba binti yao Sada anawaletea zawadi hiyo kesho, huku baba Peter yani mzee Jacob naye anasema kwamba kesho mwanae Peter anakuja na rafiki yake wa kike. Lakini alikuwa anashangaa tu mzee Jacob, maana Peter alimwambia kwamba alikuwa ameibiwa na Sada na kwamba mengi zaidi atakuja kueleza hiyo kesho mara tu atakapofika huku kijijini. Tukirudi sasa huku Songea mjini, mtaa wa Majimaji shuleni, ndani ya jumba kubwa la kifahari, chumba cha Karini kilichopo ghorofa ya pili, ambapo wawili hawa bado walikuwa juu ya kochi wakiendelea kunywa mvinyo ambao sasa ulikuwa umeshauchukua akili kwa kiasi kikubwa kidogo. Nitafurahi sana nikiwaona baba pamoja na mama huko kijijini, alizungumza pale Karini kwa sauti iliyokuwa imechangamka kweli kweli, na kwa alikuwa anainuka na kuifuata switch ya kitandani na kuvuta kijikamba ambacho hiki kilikuwa kinaning'inia hivi na mwanga wa taa ukabadilika na kuwa mwekundu pale pale. Hata mimi nitafurahi sana maana sijawaona karibia wiki sasa hivi, alizungumza vile bwana Peter akiwa anamtazama tu msichana huyo ambaye kiukweli alikuwa ameumbika kweli kweli. Alikuwa amevalia gauni jepesi lililokuwa lenye kuangaza, ambaye sasa alivuta tena kile kijikambwa na mwanga wa taa ukabadilika na kuwa wa bluu na kuzidi kufanya mle ndani kuwe na mwanga hafifu hivi. Huu mwanga ndio nadhani utatufaa zaidi, alizungumza pale Karini, na alikuwa anarudi tena kwenye kocha pale ambapo alikuwa amekaa awali. Ndio, huu mwanga ni mzuri sana, haumizi hata macho, alizungumza pale Peter, na alikuwa anamtazama tu Karini ambaye huyu alikuwa anakaa kwenye kocha na safari akamwegemea Peter mzima mzima, akajilaza kwenye kifua cha Peter pale pale. Peter, nakupenda sana, alizungumza vile Karini kwa sauti ya kulegea, na kwa mkono wake mmoja ulikuwa unashuka kwenye bukta ya Peter aligusa msumari ambao huo ulikuwa umesimama kweli kweli. Hapo ndipo Peter sasa alipotumia faida. Hata mimi nakupenda pia Karini, alizungumza vile Peter, na alikuwa anapeleka mkono wake kwenye kiuno cha mwanadada huyo na kugusa ule mkufu wa dhahabu, na kama vile alikuwa anaukagua hivi, akatembeza kiganja chake cha mkono na kufanya kama vile alikuwa anautembeza ule mkufu na kufanya Karini ashtuke kwa mtekenyo ambao alikuwa anaupata. Kama unanipenda mbona hujaomba kunioa? Aliuliza pale Karini kwa sauti ya kivivu iliyokuwa imelegea, ambaye huyu alikuwa ameshikwa na msisimko mkubwa wa utamu, na huku alikuwa ameelewa maana ya yeye kuvaa ule mkufu na kazi yake kwenye kiuno chake ilikuwa ni ipi. Maana sio kwa raha ile ambayo alikuwa anaipata mara baada ya Peter kumgusagusa kwenye kiuno. Nitakwambia nikijipanga kimaisha kwamba nitakuoa, alijibu vile Peter, na alikuwa anaendelea tu kutembeza mkono wake kwenye kiuno cha mwanadada huyu wa dhahabu. Kujipanga kivipi tena Peter? Unahitaji nini kwani ile kusudi unioe? Aliuliza vile Karini, na alikuwa anashika dudu ya Peter na kuibinya binya kidogo kama vile alikuwa anajaribu kuona kwamba inaweza kubonyezeka hivi. Ilikuwa ni mfano wa mtu anayechagua chagua ndizi ya matango sokoni hivi, na huku kiuno chake kilikuwa hakitulii kabisa kwa kucheza cheza kutokana na ule mtekenyo wa mkufu ule ambao alikuwa anauchezea chezea bwana Peter mkononi mwake pale kiunoni. Tunahitaji kuwa na maisha yetu, hawezi kutegemea maisha ya wazazi wako, alizungumza pale Peter, ambaye sasa tunaweza kufahamu kwamba alizania kwamba mali ambazo alikuwa anamiliki Karini zilikuwa ni mali za wazazi wake. Peter, kila kitu ambacho nakiona hapa ni cha kwangu mimi, wala sio cha mtu mwingine yote ule. Hebu tuache hayo kwanza, mimi nataka uniombe kunioa basi, alizungumza pale Karini, ambaye sasa aliweza kuona mkono wa Peter ukizidi kuwa mchokozi zaidi, maana ulikuwa umeshuka kutokea kiunoni na kuhamia kabisa makalioni ambako huko haukutulia, ulianza kupapasa tena taratibu. Ina maana kwamba hizi zote ni juhudi zako wewe mwenyewe? Kwani wazazi wako wapo wapi? Aliuliza pale Peter, ambaye kwa haraka haraka aliwaza kwamba mwanamke mzuri na tajiri kama huyu anamruhusu amshikeshike kama hivi. Ingekuwaje sasa kama Sada angekuwa na uwezo wa kipesa kama huu? Sangemnyanyasa tu jamani. Mama na babangu wako nyumbani Mbogolendi, alizungumza pale Karini, na huko pumzi zake zilikuwa zinaanza kuwa nzito kidogo. Hapo Peter sasa akatoa macho kumshika ukweli kweli. We, ina maana kwamba nawe pia kwenu ni Mbogolendi au? Aliuliza pale Peter kwa sauti iliyojaa mshangao, na huko alikuwa anasitisha kupapasa makalio ya Karini. Alimtazama usoni kwa macho ya mshangao. Hapo Karini akaacha kuchezea dudu ya Peter na kisha kumtazama kijana huyo usoni. He? Kwa hivyo Peter, unataka kusema kwamba mimi ulikuwa unijui jamani? Mbona watu wengi sana wanajua kwamba mimi natokea Mbogolendi? Hata watu wa humo ndani pia wote na wafanyakazi wangu wote wa dukani wanatokea huko kwa Mbogolendi, alizungumza pale Karini kwa sauti ya mshangao. Peter alikuwa ameinua tu uso wake na kumtazama Karini usoni.
Na ndio maana kumbe uko tofauti kabisa na wanawake wengi sana huko Tanzania. Yaani ni mzuri kuanzia umbo, usoni hadi moyoni ni mzuri. Alizungumza vile Peter kwa sauti fulani tulivu iliyokuwa na kumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Alimalizia kwa kumbusu Karine kwenye paji la uso wake. Hapo Karine akaisha kucheka kivivu tu. Uzuri wangu wote unaosema Peter ni kwa ajili yako wewe. Alizungumza vile Karine kwa sauti fulani nyororo ambayo hii ilionyesha wazi kabisa raha ambayo alikuwa anajisikia msichana huyu, na huku alikuwa anaishika tena dudu ya Peter. Aliendelea kuichezea tu ile dudu ambayo hii ilikuwa imesimama kwa matamanio tu ndani ya bukta, kiasi cha kwanza kutoa vile vimatemate vya kuchafua nguo vile. Si unajua tena Peter naye alikuwa na hamu za mwaka mzima. Ni kutoka pale alipokimbiwa na mzazi mwenzake Sada alikuwa hajapata mwanamke kabisa. Peter akalaza tena kiganja cha mkono wake kwenye kiuno cha Karine, na sasa alikuwa anatembeza kuanzia pale kiunoni na kushuka mpaka kwenye hipsi. Hapo kilifuatia kimya kifupi, na huku alikuwa anaendelea tu kupapasana sehemu za nyeti na kuzidi kuletea na tu msisimko. Na mara moja moja walikuwa nakumbuka grasi zao za waini, na sasa walikuwa wananyweshana na kukisiana mara kwa mara, hata wakajikuta wakiwa wanaanza kunyonyana ndimi zao kama mama njiwa pamoja na makinda yake. Kwa wawili hawa wakajikuta wanafika mbali kweli kweli kwenye michezo hiyo. Walikuwa na papa sana, hata maongezi yalishapungua kabisa. Kila mmoja alikuwa anasikilizia tu kile ambacho mwenzake alikuwa anakifanya kwenye mwili wake, maana Peter aliamua kufanya yake aliyofundishwa jandoni, na hiyo sasa ikasababisha kila mmoja wao kupandwa na hamu ya kunyanduana, na huko kijihofu kilikuwa kinamsumbua kweli kweli Karina, ambaye huyo hajawahi kabisa kumruhusu mdudu yoyote kuingia shimoni mwake toka amezaliwa. Peter mwenzako natamani uingize, lakini naogopa, alizungumza vile Karina kwa sauti ya chini iliyozidi na muhimu kwa kutamani dudu hivi. Ukweli ni kama Peter hakuwa ameelewa kabisa juu ya kile ambacho Karina alikuwa amezungumza, lakini aliona tu kwamba ilikuwa ni mbwembwe za kimapenzi tu. Yani alikuwa anahisi kwamba Karina alikuwa na deka tu, lakini kumbe mwenzake alikuwa anamaanisha kweli kweli kwamba hajawahi kabisa kuingizwa dudu kwenye kitumbua. Usijali, nitafanya taratibu, alizungumza vile Peter, ambaye sasa aliona wazi dalili za kula kitumbua cha mrembo huyu zinaonekana kabisa. Basi nenda pale kwenye kabati lenye kioo, kuna mafuta yapo kwenye chupa. Alinipatia yaya, amesema kwamba ukipata sitosikia maumivu. Alizungumza vile Karina akimaanisha kwamba Peter akayachukua yale mafuta fulani ambayo nchini kwao ni maalum kwa ajili ya kutumia wasichana wanaoingia siku ya kwanza kwenye mapenzi, hasa huwa inapatikana kwenye royal families, yani familia za kifalme ama zilizopo karibu karibu kabisa na mfalme. Peter sasa akainuka na huku dudu yake alikuwa ametangulia mbele kama fimbo ya kuongozea gwaride la jeshi. Alikuwa anaelekea kwenye ile meza ambayo alikuwa ameambiwa. Naona sasa tuachie hapo tu, lakini unapaswa kujua kilichotokea baada ya hapo ni kitu gani. Mimi msimuliaji pamoja na Yaya Groli ambaye tulikuwa mlangoni tu muda ule tunasikiliza kilichokuwa kinaendelea ndani. Hatukuweza kabisa kuona kwa macho kitu gani ambacho kiliendelea huko ndani. Bwana Lakini kiukweli mida ya saa 6 za usiku hivi Karine aliamsha watu wote waliokuwa wamelala nyumba kubwa. Alikuwa anapiga kelele kweli kweli kule chumbani. Kisa taratibu Peter, mwenzako naumia. Na hapo sasa ingefuata minong'ono, alafu sekunde chache ungesikia tena. Toa, toa, toa kwanza Peter, inauma, toa. Yaya Groli ndiye aliyekuwa anafanya kazi ya kuwarudisha walinzi wa Karine kwamba kinachoendelea ni swala la wanandoa, hakiwahusu kabisa wao. Kwa ushuhuda wa Yaya Groli anasema kwamba mara baada ya kelele za uchungu zilizodumu kwa dakika kama 10 nzima, kilifuata kimya kifupi na baadaye miguno ya utamu ambayo hii ilidumu kwa muda mfupi na kutoweka ilisikika, alafu ikajirudia tena baada ya dakika 15 baadaye. Ilidumu kama kwa dakika 25 na Yaya Groli sasa akiwa pale mlangoni mida hii ya saa 7 akasikia Karine alikuwa naomba po. Nipumzike mpenzi wangu, tutafanya kesho. Alikuwa anasikika vile Karine akiwa anazungumzia vile kutoka huko chumbani. Bwana jamaa yetu kashatuwakilisha vizuri kabisa huko mjini. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumamosi, siku ambayo kila mwanakijiji wa Mwanamonga alikuwa anaiona kama ni siku ya sikukuu hivi, maana shangwe huwa ni nyingi kweli kweli, zinaambatana na sherehe ndogo ndogo za majamanda. Yani asili ya sherehe hizo ni kama ujirani mwema tu, kwa maana kwamba marafiki hutembeleana na kuwa nabeba zawadi mbalimbali kwenye vifurushi. Hapo pangenyweka pombe na kuliwa chakula kizuri tu kama sherehe nyingine zilivyo. Kama ilivyo shangwe kwa wanakijiji wengine pia. Hata mzee Nyoni pamoja na mke wake, yani hawa wazazi wa Sada pia, japo mida hii ya saa 2 bado walikuwa kitandani, sababu hawakuweza kabisa kuamka mapema kutokana na kukosa la kufanya, Lakini walikuwa na furaha nyingi sana siku hii kama wanakijiji wengine. Kwanza Jumamosi ilikuwa ni siku ya furaha, lakini pili walikuwa na furaha kwa sababu binti yao Sada alikuwa amefanikiwa kweli kweli kimaisha huko mjini, maana kumiliki gorofa ilikuwa sio mchezo. Hivi leo majamanda ni kwa nani? Aliuliza pale mzee Nyoni, huku yeye na mke wake walikuwa wamelala tu chali wakiwa wanatazama matundu ya mianya ambayo hii ilikuwa inaonekana kwa wazi kwenye paa la nyumba yao. Leo majamanda ni kwa mzee Mangolingoli kule karibu na kwa kina Jacobo, alizungumza pale mama Sada kwa sauti iliyokuwa na ujazo mkubwa wa furaha kweli kweli. Yes, na itakuwa ni vizuri kweli kweli nikienda kule nitatamba sana mpaka bwana Jacob ajute kujitangazia mtoto wake amelala kwenye gorofa, alizungumza pale mzee Nyoni kwa sauti ya kupania hivi. Alafu jitahidi sana kujua Peter yuko wapi, sawa? Si Sada leo anatuletea zawadi zetu eh? Alizungumza vile mama Sada ambaye sasa aliinuka kutoka kwenye kitanda na kisha akajiandaa kutoka nje akabandike maji ya kuoga. Maana siku ya pili sasa wa watu walikuwa hawajaoga kabisa. Nikibandika tu maji hapa niende kwa mama Kashiri nikazungumze na Sada, alizungumza vile mama Sada. Sawa basi, wewe msalimie sana, muulize pia zawadi zetu zinakuja lini. Asisahau na kununua simu eh? Alizungumza vile mzee Nyoni. Ukiachana na akina mzee Nyoni na wanakijiji wengine pia, nyumbani kwa mzee Jacobo ilikuwa ni tofauti kabisa. Ni kama mara baada ya kuamka ile asubuhi na pombe kuwaisha, pia walibakia na fadhaa kubwa kweli kweli kwa zile habari ambazo jana walikuwa wamezipuuzia kwa msaada wa pombe. Japo walikuwa wameshaamka na kuanza kufanya majukumu yao ya kila siku. Mke wa mzee Jacobo, yani mama Peter, alikuwa amekwenda nyumba ya jirani wao watatu kutoka pale kwao ili kwenda kwenye maandalizi ya mapishi ya vyakula ambavyo hivi vitaliwa kwenye sherehe ya hayo majamanda hayo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 16 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.